Hizi ni ishara saba. Mungu hataki kabisa uwe na mahusiano ya kimapenzi na mtu huyo. Mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mawazo yaliyo mema, hawazi kama wanadamu wawazavyo. Mungu hapendi kuona mtu akiangamia. Ndio maana Mungu anaweza kukupatia ishara hizi saba ili upate kujua, uamue mtu huyo ni sahihi kuwa naye kimapenzi, ni sahihi kuingia naye kwenye ndoa. Mungu anakupa ishara. Na katika kitu ambacho unatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana, ni aheri uende ufeli mtihani wa form 4, unaweza kulisiti. Lakini ukikosea ukazalishwa watoto na mwanamume asiye sahihi, na kuhakikishia kwenye maisha kuja kurekebisha, utaachiwa majeraha ambayo kila ukiyatazama yatakupa maumivu na machozi. Hapa mimi niko na ishara hizi, nataka nikusaidie na wewe utaweza kuelewa sasa kwamba mtu huyu niendelee naye au niachane naye. Ishara ya kwanza, unakuwa unamotea ndoto mbaya mbaya. Unajua mtu uko naye kwenye mahusiano na haujamwazia baya, lakini kwenye ndoto unaona anakukimbiza, anakusaliti, anakupiga, anakuacha, anakutelekeza. Kwenye ndoto unaona mnaenda benki mnakopa mkopo, alafu anakutelekeza na kuachia marejesho peke yako. Unapata shida kwenye ndoto. Wewe anza kuelewa, Mungu huwa anampatia mtu ndoto afunue ufahamu wake ili mtu yule asiweze kuingia shimoni. Na ukiona unamwotea kwa mabaya na bado unajilazimu kuendelea naye, mimi nakuhakikishia unajichimbia shimo mwenyewe na utaangamia mwenyewe. Ishara ya pili, kujifunua hasira zake kabla ya ndoa. Unajua Yakobo 1:20 anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Unakuta huko kwenye mahusiano na mtu, mkigombana, mmepishana kidogo tu, anavunja simu, anakupiga, anakutukana mpaka mamako mzazi. Yaani anatoa matusi ambayo hujawahi kuyasikia, ila baadaye anakuja anarudi tena anakuwa mtu wa kawaida. Ndugu yangu, kama anaweza kuyafanya hayo wakati wa uchumba, wakati wa mahusiano ya kawaida, kwenye ndoa ni mara saba yake. Kwa pale ni Mungu anakuwa anakuonyesha tabia halisi ya yule mtu. Anakuonyesha huyu mtu siku moja atakupiga na ubapa wa panga. Huyu mtu siku moja anaweza kukuua kwa pressure. Siku moja huyu mtu anaweza kukupiga sura yako ikaharibika. Anaweza kukuwekea majeraha ambayo hayatafutika mwilini mwako. Mungu anakuwa anakuonyesha mapema sana. Kwa hiyo ukimwona mtu ana tabia hizo za ukorofi usiokuwa wa kawaida, achana naye. Ishara ya tatu, anakuwa ni mtu ambaye hakosi visingizio. Yaani hakunaga kitu mnaongea yeye asikose sababu. Ni mchumba wako, unamwambia haya basi wakati wa kupeleka barua, anakuambia sasa hivi maisha bado napambana, nitaleta mwakani, mwezi wa kwanza tapeleka barua. Mwezi wa kwanza unafika pia unamkumbusha, anakuambia sasa hivi mambo yameingiliana, mwezi wa sita. Sikiliza, ukitaka kuwa na ufahamu mzuri jiulize maswali. Kwenye barua anaweka shilingi ngapi? Ni shilingi 50,000, 100,000. Ajiulize maisha yake ya kawaida. Huyo mtu pale nyumbani anaishi, hakuna kitu ambaye kukinunua cha 50,000. Hakuna kodi analipa zaidi ya hiyo 100,000. Kwa utagundua kwamba la kwako ameliweka kama la ziada, lakini ya kwake yeye anayatimiza. Maanake mtu huyo sio sahihi, na Mungu amekupatia ishara uweze kuiona kwa macho, kwa sababu mtu mwenye sababu nyingi itafika kipindi utalazimisha, utazaa naye, hataishiwa sababu, atakuachia watoto, utalea mwenyewe, utateseka mwenyewe, kwa sababu Mungu aliweka sababu mbele yako na wewe hukutaka kujua. Ishara ya nne, unakuwa ni mtu wa kumfumania kila leo. Ana makosa, amekuwa ni mtu wa hatia. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Mithali 27 mstari wa 12, Biblia inasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Unajua mtu umemfumania leo mkayamaliza, akaomba msamaha, kesho tena ukamfumania. Nisikilize nikwambie, kufumania maana yake ni Mungu anakuwa amekufungulia macho upate kuona upande wa pili wa mtu huyo, upate kujua ukweli wa maisha na mawazo anayokuwazia mtu huyo. Kwa hiyo unapomfumania mtu usifikirie kwamba ni bahati mbaya ameteleza, hatarudia. Pale ni Mungu kabisa ameshakuonyesha tabia za mtu huyo. Na hapa kwa sababu kuna watu ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa wataniambia, kwa sababu yamkini walishafumania hata kabla ya ndoa. Waulize leo hii wanapitia kitu gani kwenye ndoa zao. Wengine wameletewa watoto kwenye ndoa kwa sababu mwanzoni walikuwa wakiona hata meseji za usaliti, walifumania kwa macho wakajipa moyo, Wakalazimisha wakaingia kwenye ndoa. Baada ya kuingia kwenye ndoa ndo changamoto zikaongezeka zaidi na zaidi. Unapofumania ni Mungu amekufungua macho yako upate kuona kwamba mtu huyu hastahili kuendelea kuwa na wewe. Ishara ya tano, unakuwa unakosa amani ya moyo. Ujue moyo wa mwanadamu umeumbwa na ukuu na uweza wa Mungu sana. Moyo una uwezo wa kuzungumza maisha yanayokuja, yatarajiwayo. Moyo wa mwanadamu unaweza kuamua. Ndio maana Biblia inasema na amani iamue mioyoni mwenu. Kwa kumbe amani tu inaweza kuamua kwamba mtu huyu ni sawa, ni kweli ana pesa, ni kweli ana elimu, ni kweli mrembo, ni kweli handsome, lakini mbona mimi nikikaa naye nakosa amani? Unawezekana ukawa unakosa amani kwa sababu mtu huyo kesho na kesho kutwa anakuletea ukimwi. Ndio maana amani unakuwa unakosa naye. Kesho na kesho kutwa mtu huyo anaweza kukuletea majanga ambayo hautokuja kuyasahau. Amani inakuwa inapotea. Ni kweli ukimwangalia mzuri anavutia, lakini amani ya moyo inakosekana. Ni Mungu anakuwa anakupa ishara ya kwamba mtu huyo sio sahihi kwenye mahusiano na mapenzi. Na hizi nimeelezea ni ishara tano ambazo ukiziona tu Mungu amekuzuia kabisa usiwe na mahusiano na mtu huyo ya kimapenzi. Labda abakie tu kwa ndugu yako, rafiki yako, hapo sawa. Lakini kwenye mapenzi huku mtatoana manundu. Kwa hiyo mtu ambaye uko kwenye mahusiano, umeshachumbiwa muda mrefu sana, umetamani kuwa na mtu sahihi na umeomba mbele za Mungu imeshindikana. Kuna watu wamekuja wamekuchumbia, wamekukimbia na hauelewi. Mwingine uko kwenye ndoa lakini kila leo unatamani hata utoke kwenye ndoa. Sasa Mungu amenipa ufunuo wa kuomba na watu juu ya mahusiano. Kuna maombi ya kuambatanisha majina. Wewe utanisaidia kuchagua mtu ambaye wewe unataka awe mume wako atulie, mke wako atulie. Utanisaidia tu kuambatanisha majina. Na hiyo ibada tutaifanya kuanzia wiki hii. Andika tu neno ndoa, tuma kwenye WhatsApp namba hii inayoonekana hapa. Alafu mimi nitakuunganisha kwenye madhabahu ya ndoa. Nitakufundisha, tutaomba pamoja, alafu utachagua yule mwanamume au mwanamke ambaye wewe unamtaka. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utamwona Ibrahim anamtuma mtumishi wake aende akamchagulie mke Isaka. Kwa kumbe kwenye ulimwengu wa roho mimi naweza nikasimama, alafu kuna maombi nikiyaomba, nikiyafanya, hata kama mwanamume alikuwa ameshabadili ufahamu wake anarejea. Na Mungu amenipa ufunuo huu. Wewe andika neno ndoa, tuma kwa WhatsApp namba hii unayoiona kwenye skrini yako. Utaunganishwa kwenye madhabahu ya maombi. Na hayo maombi tukisha kuunga hapo, hata kama kwenye ndoa yako inasumbua, basi tutaomba kwa ufunuo na Mungu aliyenipa maarifa haya atakusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa wewe ambao unahitaji kujiunga tu kwenye madhabahu ya uchumi, unaweza kaandika neno uchumi. Una magonjwa yanakusumbua, andika neno afya, nitakuunganisha hapo. Una changamoto ya kielimu, unakuwa unasoma lakini unasahau, andika elimu, nitakuunganisha kwenye elimu. Kwa kulingana na kile kitu unachohitaji, hicho ndicho utakachokiandika na nitakuunga kwenye hiyo madhabahu kulingana na uhitaji wako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha. Amen.